Kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani bana. Tupo leo nyumbani kwa mama yetu, Mama Salama bana. Mama kutrendisha. Ni mama fulani hivi ambaye ana matukio yake fulani fulani hivi, lakini kinyonge naona kama amemweza hivi. Twende tupige naye story bana, atatuambia amemweza vipi na yuko vipi saa hizi. Mama, habari ya saa hizi?
Safi.
Kwema?
Tena.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona unyonge sana? Tumekuta asubuhi umekaa nje nini, unakula nini? Vipi lakini?
Nimeamka tu leo sijisikii vizuri.
Haujisikii vizuri? Hali yako vipi?
Hali yangu ndo kama unavyoniona sijisikii tu vizuri.
Hatujazoea sisi kukuta katika hali hii. Shida ni nini labda? Tushazoea tukikuta Mama Salama ni mama fulani hivi ambaye amechangamka. The way unapotukaribisha si wenyewe tunapata furaha, ndio maana tukio lolote linalotokea mtaani ukitupigia simu moja tu tunajua lazima tuwahi. Shida nini leo? Mbona umenyong'onyea sana yani?
Siko sawa tu. Sijaelewa ni katika ile juzi kwenye kurukushani za Hadija au vipi. Hapo ndo sijajua. Sijajua kwa sababu nimelala leo asubuhi ndo nimeamka najisikia kuchoka. Mwili haupo sawa na uona kabisa mwili wangu haupo sawa. Kwa hiyo hapa nimeshapiga simu nasubiri tu nipewe jibu langu.
Kwa nini wewe Mama Salama matukio yote yanayokutokea, cha kwanza wewe unapigaga simu?
Siumwagi malaria mimi ovyo ovyo.
Mimi nilitarajia utakuwa umeenda hospitalini umechukua vipimo, labda kuna dawa unatumia saa hizi, unaweza kutupa hata hope kuwa jamani, dawa nayotumia saa hizi naendelea nayo vizuri, kidogo inanisaidia.
Sasa nimepiga simu nimeambiwa subiri tuangalie. Ndo nasubiri jibu likitoka kule tofauti ndo naenda hospitali.
Kwamba likitoka tofauti kivipi?
Ni imani tu na ni katika vitu ambavyo viko kwenye kujijenga kiimani. Unajua eh? Kuna mtu anaweza akawa anaenda hospitali, kuna mtu anaweza akawa akiumwa tu wewe anapiga simu kanisani, mtumishi amuombee. Umeshaona ndo vitu kama hivi.
Kwa hiyo imani yako ukiugua ni kupiga simu kule.
Ndio nishajizoesha kuishi hivyo.
Na hii hali imeanza muda gani?
Yaani leo tu nimeamka hapa asubuhi, naona mwili wangu siuelewi. Nipo ovyo ovyo.
Lakini haya yote ni sababu ni Hadija au kuna sababu zingine ambazo unahisi kwamba kuna tukio ni?
Kwa hisia zangu za haraka haraka lazima nimpoint yeye kwa sababu yeye ndo mchawi wa mwisho tuliopambana.
Kwa hiyo Hadija atakuwa amefanya tukio.
Nahisi
Hadija atakuwa amekuweza?
kuniweza siwezi kumpa 100 ya 100. Kwa sababu kama umeniweza basi hata tiba ningekosa. Ila kwa sababu najielewa na najiamini wala hata anistui.
Hakusumbui. Kwa hiyo hapa unaweza ukasemaje kwamba amewasha moto, amegusa pabaya?
Yaani hapa amegusa pabaya na kila siku namwambia Hadija, maisha yangu niangalie hivi hivi mwenzio.
Lakini mbona anyway, lakini sisi tunashangaa kuona ukiwa mpole kiasi hiki, unasikia maumivu?
Na mwili tu hauko vizuri.
Wewe mwenyewe hauna mudi ya kuongea.
Yaani sipo, wazungu wanasema sipo comfortable.
Comfortable. Unaumwa mpaka ukakumbuka Kiingereza Mama Salama.
Kinakuja tu chenyewe official.
Automatically.
Niache bwana, sijisikii vizuri leo.
Kinakuja
Ila si kwa sababu mimi nishazoea kuongea kama nimetiwa ndimu, basi hapa leo nateseka kwa sababu naumwa kwenye maeneo ya tumbo hapa hivi, mgongo. Sasa sio alikuwa wajana walikuja wakanipandia au jana walinihamisha sehemu, sikulima maeneo, sikufanya usafi maeneo ya kwangu, nilienda kufanyishwa pugu huko. Hata sielewi.
Lakini Mama Salama, nikurudishe kidogo. Mwanzo uliwahi kusema kuwa mji wako wewe umeuzindika, mji wako wewe uko vizuri, kuanzia anapolala mwanao Salama mpaka ndani kwako.
Vitu kuzidiana hivi ni vitu vya kawaida sana kwenye maisha ya ushirikina.
Shida.
Kuzidiana ni vitu simple sana na vinatokea sana.
Kwa hiyo tuondoke na lipi? Hadija amekuzidi?
Sio kweli.
Ila
Nakataa.
tuondoke na lipi?
Nakwambiaje, nakataa na nitaendelea kukataa.
Okay. Ila kwa jinsi unavyoangalia, yeye mwanao anaendeleaje lakini?
Nani?
Kama wewe upo hivi mwanao Salama,
Salama. Salama yuko vizuri mbona?
yeye hawajamfanyia madudu madudu
Hata mimi mwenyewe bado hawajanifanyia wala bado hawajaniweza.
au ni hali tu ya kawaida ya mabadiliko ya kawaida upepo?
Ni upepo tu.
Hauoni kama labda wameanza na mkubwa baadaye watafuata mdogo?
Sio kweli.
Kwamba imeanzia kwako wewe baadaye itaingia kwa Salama.
Mimi mwenyewe ni leo hii na hali itatoka hii na itaishi.
Ni leo hii. Kwa hiyo huna haja, maana sisi tulijua tutakubeba leo tukupeleke hospitalini, tukangaike na wewe mama yetu, mama kutendisha, tukupambanie upone, hatimaye tuendelee kupata habari.
Wa hospitali unipeleke nikatafute nini? Nikatafute nini? Nimesema jibu la hospitali pia nitawapa mimi. Kama ni hospitali kweli au Hadija alikuwa na bipu fire pia nitawaambia.
Bana. Lakini toka siku ile mmeachana na Hadija, kuna taarifa zote ambazo ulipokea kutoka kwa familia ya kina Hadija? Hamna. Kwa mambo yameenda kimya kimya. Na haya wanayofanya wanayafanya kimya kimya.
Kama Jmo.
Kama Jemo. Sasa umejipanga vipi? Ukiachana na simu uliyoipiga kule, wewe mwenyewe hii imekushtua vipi labda kwa hii hali ambayo imekutokea?
Alafu haijanishtua sana, ndio maana sina hofu na Mungu. Sina hofu na mambo yangu. Jibu nalipata na leo leo na mimi narudisha mashambulizi.
Leo leo. Lakini Hadija siku ile aliomba msamaha, aliambia nisamehe, sitarudia.
Hakuniomba msamaha mimi. Na mimi nilikuwa siwezi kumkubalia msamaha wake. Mimi Hadija si nilimpeleka kwa mamake. Na mamake alivyoniona tu mamake akaingia mitini. Kwa hiyo msala siku zote ninavyomtargetigi Hadija mama yake ananikimbia sana. Yaani kama msala anamwachiaga au kufa nao mwenyewe.
Kwa hiyo Hadija mwenyewe hayupo tayari hata kuomba msamaha kwa yale aliyofanya. Wewe unavyohisi kwa haya yanayotokea yote, Hadija anaweza kaachana na Juma?
Kuachana na Juma ni lazima ataachana naye.
Ni lazima. Sio kwamba wataendelea kumtesa mwanao sasa.
Ah, so kweli. Naendelea kupambana kijana.
Watamtesa mwanao, cheki mwenyewe saizi unahangaika tena, saizi unaumwa, uumwe wewe, kesho mwanao aumwe. Kwa mnafanya mabadilishano tu. Hauoni kama mnateseka tu.
Hata tuteseke.
Mshazoea.
Tunateseka nani? Si tushazoea kulogwa tuwape faida waganga.
Kwa hiyo saizi faida unaipeleka kwa waganga.
Kwa waganga ndio.
Okay, sawa. Lakini toka hii hali imekutokea mbali na simu uliopiga, labda kuna vile vitu vyako vya kuchemsha vile, najua una mizigo mizigo fulani hivi waga ipo ndani.
Ndio maana hata mpaka sasa hivi uone mpaka jasho linanitoka, na maana tayari dawa zishaanza kufanya kazi.
Ushatumia? Ushaanza kufanya kazi. Kumbe tayari usha boost hivi.
Muda tu.
Hongera bana. Sasa sisi Mama Hasani, Mama Salama, tunaomba tuondoke bana, lakini kabla ya kuondoka, unaambia nini watazamaji wanaokutazama mpaka hivi sasa kwa hii hali ulionayo?
Msiteseke sana, msiumie sana, mimi bado nipo kwa ajili yenu. Bado nitawanyoosha tu.
Bado utawanyoosha. Lakini kuna mmoja alisema mbona Mama Salama hataki kuokoka?
Anataka niokoke ili agundue nini? Alafu mimi nikiokoka mimi anapata faida gani?
Kwa haya yanayokusibu haya.
Wala siwezi kuokoka sasa hivi. Jamani bado nipo.
Ila kuna mmoja pia naye alisema bana, mwambie Mama Salama amchukue tu Salama kwenye ile familia, muondoe tu Salama endelee na maisha yake.
Nitamuondoa ila sio sasa hivi. Napendaga nani, napenda shari kuliko kula. Ndio kinachoniponza.
Okay, sawa mtazamaji, sisi tunaondoka bana. Mama yetu leo tunaona akiwa na mudi ya chini sana, akiwa anaumwa. Tuendelee kumwombea panapo majaliwa bana. Tutakuja kujua hali yake anaendeleaje. Mama wa Salama, kila la heri bana, ugua pole.
Haya poa.